Jumamosi tulivu, msikilizaji, tunakwenda kukutana katika kipindi cha Rhumba Show kutoka hapa Radio Kwizera FM. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu 2024 funguka inatuongoza na tunakualika rasmi sasa kuanzia saa 4 kamili ya usiku mpaka pale 7 kamili ya usiku, tukipata burudani, uchambuzi, historia ya wanamuziki kadha wa kadha, mambo mbalimbali yakikujia kupitia kisima cha burudani tunaita Radio Kwizera FM. Mimi ni Juventus Juvenali.
Kombo na ngai mwana mboka Papa Vincent Opio. Na ukizungumzia burudani na tafsiri, pia tunaelezea wasanii, vibao vyao na ujumbe ambao walikuwa wanatufikishia kupitia nyimbo zao.
Ndio.
Na Jumamosi hii umenikumbusha tarehe 11 mwezi huu wa 11 mwaka huu 2024, Papa Noël.
Ndio.
Jina lake kamili Antoine Nedule Mwantsu akatuaga Papa Noël.
Papa Noël. Kwa hiyo jina lake alikuwa anaitwa Antoine kama Koffi Olomide.
Yani kama Anthony hiyo ama Antonio, sio?
Okay. Na
Nedule ndio majina yake kamili, wanasema kombo ya yeye solo, yani majina yake kamili ambayo yameandikwa kwenye cheti chake cha kuzaliwa.
Ndio. Lakini majina hayo hayakujulikana sana, pengine yalibaki kwenye vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya kusafiria kama pasi na vitu gani, lakini wasanii, wanamuziki, mashabiki wake, hata sisi wapenzi wa rumba tunamtambua kama Papa Noël.
Ndio, na Jumamosi hii msikilizaji atapata kujua kwa nini haswa kaitwa Papa Noël. Na kwa kifupi tu ili nimpe ile inaitwaje, amsha amsha, sio?
Ndio? Mabanga yale.
Papa ni kwamba ni kijana peke yake amezaliwa katika familia yake.
Ndio.
Kwa hivyo alipozaliwa tu kusema tozwi papa.
Okay.
Tozwi papa na biso, yani hatimaye tumempata mwanaume katika familia.
Oh.
Na Noel likatokana na jina la msanii ambaye alimuinspire kuweza kuanza kuimba, anaitwa Leon Bukasa. Sasa Leon ni Leon, ukibadilisha inakuwa Noel. Sasa pale akaitwa Papa Noël.
Okay. Papa Noël. Tofauti na ile mazoea kwamba tumezoea watu wanaozaliwa wakati wa Christmas wanaitwa Noel.
Hapana, sasa yeye anasema kwamba jina lake kamili limetokana na msanii ambaye alipata kuwa inspired na yeye, Leon Bukasa.
Yeah. Okay.
Lakini wanasema kwamba hao sijui amezaliwa Christmas, mwenyewe atakuja kutuambia Jumamosi kwamba hapana, yeye amezaliwa mwenyewe anasema le 29 Decembre, yani tarehe 29 mwezi wa Desemba, na wala sio 25.
Sio 25.
Na unajua Radio Kwizera tunawaeleza, msanii mwenyewe anakuja anajieleza.
Anazungumza mwenyewe. Hii ndio tofauti yetu na watu wengine.
Bila shaka. Na pia kwenye vibao vyake tulikuwa tunazungumzia pale pembeni, kuna kibao chake cha Bon Samaritain, yani kizunguzungu,
Ndio. Mimi napenda kizunguzungu na ile nini Bellamy.
Bellamy. Bellamy.
Hizo ndio nyimbo ambazo nazipenda sana kwake.
Sasa tutakuja kueleza hivyo vibao vinamaanisha nini, ujumbe wake. Na mimi kuna Bon Samaritain kwa maana ya Msamaria mwema, ambapo anazungumzia mwanamume ambaye amekuwa Msamaria mwema bwana kwenye mapenzi.
Ndio? Aha. Okay.
Alafu kuna kibao cha Mobali Malamu. Mobali Malamu ni mwanaume mwaminifu ambaye wanasema kwamba aboya kate, yani hakatai, akabaka mingi te, yani ni mkarimu sana. Sio mkarimu sana, yani ni mwaminifu katika ndoa yake.
Tusimalize uhondo. Tumkumbushe msikilizaji kwamba huyu bwana pia pamoja na kufanya vibao vingi, umaarufu wake, amekuwa mwanachama wa TPOK Jazz akifanya kazi na kina Franco.
Bila shaka ameimba na Franco na ameimba pia pale kwenye TPOK Jazz na Simaro Ndomanueno Masia Lutumba, kibao cha Maya.
Ndio. Na kabla ya afya yake kuzorota mwaka 2000 hapo kuna bendi ilianzishwa ilikuwa inaitwa Kekere. Amefanya nayo kazi kabla ya afya kumsumbua na kushindwa kufanya kazi.
Naam. Bila shaka hadi kufikia kifo chake kule Paris, wanaitwa Paris kule Ufaransa.
Alizaliwa tarehe 25, ilikuwa ni 29 umesema, Disemba mwaka 1940.
29 ndio. Na akafariki tarehe 11 Novemba mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 83, yani 83.
Ase, hapo ukimwambia Marco hapo ulimi unadondoka hapo. Tunakushukuru msikilizaji na mtazamaji wetu, endelea kufuatilia matangazo yetu, lakini pia unao nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi katika nambari inayopita hapo. Lakini nambari yetu pia ya WhatsApp, namba hiyo hiyo unaweza kutuandikia nasi tutasoma ujumbe wako.
Kwa hiyo tumesema kwenye playlist ya kwanza tunaanza na kizunguzungu, Bellamy, Bon Samaritain, Mobali Malamu,
Kama Bon Samaritani sawa, au kama CC au kama Bellamy, yote sawa.
Kombo na ngai mwana mboka Papa Vincent Opio.
Mimi ni Juventus Juvenal. Tafadhali usisite kuungana nasi na usikose tafadhali.